Ni kosa. Na Yesu mwenyewe amekuja kwa sababu hiyo hiyo, walio na magonjwa wapone, walio dhambini waokolewe, walio kwenye mateso watoke kwenye mateso waje kwenye raha, walio na dhiki watoke kwenye dhiki waje kwenye baraka. Farisayo anamuuliza, anamletea mtego kwamba usiponye, leo ni siku ya Sabato. Je, huyu mtu anaelewa maana ya Sabato? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu palipo na Mungu, palipo na Mungu hakuna kinyonge kikakaa pale, hakuna mateso yakakaa pale, hakuna shida ikakaa pale. Sasa kwa nini Farisayo anataka huyu mwenye shida? Kristo yuko ndani ya sinagogi, yuko pale, anaendelea na mafundisho, anataka yule mtu aendelee kubaki hivyo hivyo. Je, kusudi la Mungu lilikuwa ni kutunza siku au ni kuponya roho za watu? Ndio maana anauliza hapo chini, je, kuponya roho au kuiua? Huyu mtu atakapoendelea kupooza atatofautishaje Mungu na watu wengine? Kwa sababu alipo Mungu kuna uzima. Sasa Mungu yuko ndani ya sinagogi, aondoke aniache nikiwa nimepooza? Aondoke akiacha roho yangu bado haijapona? Kwa sababu tumesema kiroho pia kupooza ni mtu aliyepoa, ambaye nguvu ya Mungu haiko tena kwenye maisha yake, yaani hasikii baridi wala joto, hata kufanya makosa yeye haoni hatia yoyote kwenye moyo wake, kwa sababu ndani yake hakuna nguvu ya Mungu. Sasa unataka yule mtu aendelee kupooza ili roho yake ife? Anauliza Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa wakakosa majibu, wakajua na yeye katupa mtego. Wao sio kuja na mtego, na yeye kawapa mtego kwamba yeye majibu anayajua kwa sababu anatuona, eh? Yaani hapa anatuona mpaka ndani. Kwa hiyo chochote tutakachojibu, kiwe cha ukweli kiwe cha uongo, yeye anajua. Na hata haya majibu tunayoyachakata sasa hivi anajua. Wakaamua kunyamaza. Sasa Yesu hapo mstari wa 5 anasema akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akaunyosha mkono wake ukawa mzima tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anao uwezo wa kukugeuza pale ulipokuwa umepoa, akaweka joto na likafanya kazi sawa sawa na ilivyokuwa likifanya mwanzo. Ule mkono ulivyonyoosha ukaanza kufanya kazi sawa sawa na ulivyokuwa unafanya kabla ya kupooza. Kwa hiyo Yesu anao uwezo, hata kama unajisikia mwili wako umepoa, hujisikii kufanya ibada, hujisikii kuomba, hujisikii kuja kanisani, kwa sababu ndizo dalili za kupooza.